Jamani mume wangu, mbona uko na haraka sana hivyo? Kwa hiyo hutaki hata nikuandalie chai? Mbona chai iko tayari? Na kitafunwa tayari nimeshaweka mezani. Subiri sasa unywe chai ili uondoke uende zako kazini, maana najua kabisa wewe yani hapo mpaka jioni na saa nyingine unasahau kula hata mchana. Ndio maana unakonda mume wangu jamani. Hivi unajua wakwe kuna siku moja watakuja hata kuniuliza, hivi kweli unamtunza mtoto wetu kweli? Maana tangia tumeoana mpenzi wangu, yani wewe ni kutokula, kukimbia na kazi, wewe na kazi tu. Jamani mume wangu, lakini zingatia kula, jamani zingatia kula. Sasa hivi vipi? Kwa hiyo hutaki kula? Jitahidi basi hata unywe chai kidogo afu ndo uondoke.
Asante sana mke wangu kwa kujali. Kwa kweli hapa siwezi kutulia tena nikasema nikae chini nile. Hapana, kwa kweli naomba tu niondoke nisinywe tu chai mke wangu. Ninawahi, kuna mizigo ambayo natakiwa sasa hivi nikaisafirishe. Unajua tena ofisini pale hizi ofisi za Kihindi, mpenzi wangu yani wanakuwa ni wakorofi sana na tunabanwa sana kazini. Kwa hiyo hata mchana unakuta kwa wakati mwingine unashindwa kula, ni mpaka utoke jioni ndio ukatafute chakula ule. Kwa hiyo mke wangu tu nitajitahidi jioni tu unaniandalia tu chakula cha kutosha niule vizuri, lakini pia asubuhi nitaanza kujitahidi kunywa chai niwahi sasa mapema sana. Na sasa mke wangu basi jitahidi na wewe kuwa kuamka ili uwe unaandaa chai mapema sana. Lakini tu kwa leo kwa sababu nimeshachelewa, acha tu niende. Mhindi ni mkorofi sana. Naomba tu niende mke wangu, samahani sana.
Lakini basi mume wangu, naomba basi unipe lift, maana na mimi mwenyewe nataka niende nikafumue hizi nywele, niweke nywele nyingine maana zinaniwasha kweli. Sijui unaweza ukanisaidia tu uni drop saluni alafu uendelee na safari ya kwenda kazini. Alafu nakumbuka boyfriend wangu aliniambia leo atanitumia hela ya kwenda kusuka. Naona kimya mpaka sasa hivi. Sijui hajatoka pando nyumbani kuendelea kazini. Maana naona ni asubuhi alafu bado hajaondoka na mimi yani hapa nilipo nimekaa zangu tangia saa hizi ni saa 3 hii. Nategemea angenitumia hela saa hizi mapema niende nikafumue hizi nywele, nitengeneze nywele nyingine. Alafu shosti yangu naye Salome sijui vipi, maana naye nimeongea naye tangia jana kwamba bwana leo twende saluni. Sasa naona naye kanichunia, sijui mume wake hajampa pesa. Yani huyu rafiki yangu naye mambo mengi. Hebu kwanza nimpigie simu kwanza Salome, kwanza nimwambie vipi atuende leo saluni, maana mwenyewe boyfriend wangu nataka nimcheki na yeye pia. Bwana.
Yaani wewe mke wangu naona nia yako ni kunichelewesha kazini. Sasa mpaka nikusubiri utwende nikakudrop saluni tena. Alafu kwanza nimeshakumbuka gari leo haina mafuta. Hapa nilipo gari lenyewe sijui ilikuwa nimepata hitilafu gani huko kwenye engine, sijui nilikuwa natoa makelele ya ajabu ajabu. Leo siendi na gari bwana, leo naenda nani na daladala. Sasa siwezi tena nikasema tu nikudrop. Alafu hata hivyo tu niache tu niende mke wangu, maana hivyo nachelewa. Haya masuala tena kuanza kuongozana, sijui twende pamoja na nini. Ah, hapana bwana, hebu utaenda tu mwenyewe.
Lakini mume wangu ujue siku hizi nimeshakuzoea. Yaani wewe hutaki kuongozana na mimi. Nimeshagundua kitu kimoja. Tangia hii wiki ianze hii, kila nikikwambia kwamba tuongozane sehemu hutaki. Tuongozane sehemu hutaki. Nikikwambia twende sehemu fulani pamoja hutaki. Twende huku pamoja hutaki. Na hata kwenye gari siku hizi hutaki kunipakia kabisa. Nikikwambia twende wote unasikia mimi ngoja ninawahi, sijui kuna vitu gani napitia, sijui washikaji zangu sijui nini nini. Unanikataa siku hizi. Yaani sijui hata mume wangu nini kimekutokea siku hizi. Yaani si hata sikuelewi. Lakini haya, wewe nenda zako bwana. Mimi ngoja niangalie namna hapa ya kumtafuta rafiki yangu Esther ili twende wote, maana naona wewe hata tukisema kama tuongozane hapa tutaweza kuongozana. Haya, kwa heri baba. Jamani, huyu Salome naye apokee simu. Yaani unampigia simu mara kibao, sijui simu kaeka kwenye nini, yaani sijui kaeka kwenye pochi, sijui iko chumbani huko, yuko sebuleni, sijui jikoni. Yaani Salome naye mzembe mzembe kweli yani. Mimi hata ningemescort leo ningemkopesha hata aingie saloni naye arekebishe nywele. Maana jana alikuwa analalamikia nywele zinamuwasha. Afu saizi apokee simu. Ngoja nikate simu kwanza nipige kwanza boyfriend wangu afu nitampigia yeye baadaye.
Halo mpenzi wangu, uko wapi? Mimi mwenyewe niko hapa kwenye kituo cha daladala na kusubiri. Ninachelewa kazini, lakini pia najua pia ulikuwa unahitaji ile hela ya kusuka ulioniomba.
Nakuja mpenzi wangu, niko njiani. Niko karibia tu na hicho kituo hapo sasa hivi nafika hapo. Na kupitia, lakini pia nitakuomba sawa ndio nitakuchelewesha kidogo, lakini please mpenzi wangu nihurumie tu, nataka nimpitie na rafiki yangu. Tuje wote hapo kituoni. Kwa hiyo nitapita kwanza, yeye niko karibu na kwake, nitapita kwake mara moja, nitamchukua, alafu nakuja naye hapo kituoni. Kwa hiyo tusubirie tu hapo hapo kituoni, tunakupitia hapo wote wawili ili tupitie ATM tutolee tu hela, wewe uendelee na safari ya kwenda kazini, si twende saluni, maana mpenzi na wewe rafiki yangu pia naye alikuwa anataka twende wote saluni. Kwa hiyo nakuomba tu mpenzi wangu tu ujiandae na kupitia hapo. Twende, utatupatia hela sasa, lakini ya mimi na rafiki yangu, sawa mpenzi wangu?
Usijali mpenzi wangu, wewe njoo tu hapa kituoni unipitie. Tutaenda wote ATM hapo, nitakutolea pesa pamoja na rafiki yako tu ya kusuka. Haina shida mpenzi wangu, wala hata usijali.
Kuhusu kusuka, mimi warembo napenda mpendeze bwana. Sana sana wewe mpenzi wangu ukipendeza bwana huwa najisikia raha. Wewe ndo sukari yangu bwana, wewe ndo raha ya moyo wangu. Kwa hiyo hata usijali, wewe njoo hapa nipitie. Twende ATM hapo na sio mbali, ATM iko karibu tu hapa na hiki kituo. Kwa hiyo tutatoa tu pesa chap, alafu nitatoka mimi nichukue Uber ili niwahi kazini. Kwa hiyo usijali, njoo fasta, lakini sasa usipige story tena na huyo rafiki yako, mchukue tu mara moja mje hapa.
Wow, asante sana mpenzi wangu jamani, Mungu akubariki. Sitachelewa, sasa hivi tunakuja, sasa hivi. Nipe dakika kama 10 tu, nitakuwa niko hapo kituoni. Esther rafiki yangu jamani, nisamee, nimekuta miss call yako, kumbe ulikuwa unanipigia. Simu nilikaacha chumbani, afu niko sebuleni naagana na mpenzi wangu, ameondoka sasa hivi mme wangu hapa, ameenda kazini. Sasa nikaingia chumbani huko nikakuta miss call, naomba unisamee sana. Afu wakati nakupigia pia ulikuwa unatumika, lakini bahati nzuri nikarudia tena kupigia saizi ndo umepokea. Nisamee rafiki yangu jamani, uko wapi? Wewe Salome shogangu bwana, unazingua bwana. Bwana masuala hayo ya kukaa na simu mbali bwana sio vizuri, utakosa madili ya maana eh. Nimesha kuona mzembe mzembe sana kwenye swala la kupokea simu. Lakini okay, anyway, bwana sikiliza, mimi sasa hivi nafika hapo kwako. Kwa hiyo toka nje nikukute hapo nje. Sitaki masuala tena ya kuanza kukusubiria subiria na kupoteza muda. Tafadhali sana. Nakuomba nikukute hapo uko nje, tuondoke mara moja niwahi. Maana anachelewa hivyo na nimempigia boyfriend wangu yuko njiani ananisubiri. Kwa hiyo nakuomba faster utoke ili nisije nikamkera bure, maana unajua tena mapenzi ya siku hizi haya. Ukikerana kidogo tu tayari mnaachana. Nakuomba nikukute hapo nje. Sasa tusiendelee kuongea tena, ingia basi kwenye gari tuondoke. Alafu kaa nyuma, maana hapa mbele atakaa boyfriend wangu, tunampitia hapo, tuende naye ATM atutolee hela, alafu akishuka ndo utakaa mbele tuendelee na safari, sawa? Asante shoga yangu. Haya, tunaweza tu tukaenda. Haya shoga yangu, ngoja tukapitia kwa boyfriend wangu hapo yuko kituoni anatusubiri, tukatoe pesa ATM alafu twenzetu tukatengeneze nywele bwana. Tunajua tena ukiona boyfriend mwenye pesa kidogo unampitia na nini, unampetipeti hivyo hivyo kidogo kidogo nini unapata chochote kitu. Ndio kupendeza kwetu hapa mjini shoga yangu, si unajua tena. Naelewa shoga yangu, unajua hilo. Wewe twende tukampitie bwana. Mimi mwenyewe hapa nipo nadhani basi nina hela. Sina hata 100 hapa. Mume wangu kaondoka hajaniachia hata pesa za kutengeneza nywele. Hana kitu. Wewe twende tukapitia hapo tuchukue pesa hizo twende tukatengeneze nywele bwana, maana hali ngumu.
Yaani hata siamini kwamba eti nimekaa hapa inasubiri eti mchepuko nimpe hela ya kusukia nywele. Yaani huu ni umbuzi na wenyewe huu. Yaani nimekuwa kibaba mbwinyo, yani ni mzembe kweli kweli. Lakini basi bwana, ngoja nimridhishe tu hivyo hivyo kibishi. Haya, ngoja niendelee kumsubiri subiri hapa maana ameniambia hayuko mbali sana.
Shogangu, boyfriend wangu mwenyewe ndo huyo hapo mbele hapo kwenye hicho kituo hapo anatusubiri. Huyo hapo amekaa hapo. Jamani, huyo si Kimaro huyo? Ndio, anaitwa Kimaro, ndiye boyfriend wangu. Jamani Salome, huyo mimi ni mume wangu, anaitwa Kimaro, ni mume wangu wa ndoa. Ni mume wangu wa ndoa jamani. Ni boyfriend wako tena? Jamani, mambo mbona yanakuwa ya ajabu hivi? Kumbe mume wangu ana mchepuko ananchiti eh. Sasa subiri. Esther, wewe ni rafiki yangu bwana, tusigombane kwa sababu ya upumbavu huu. Sasa sikiliza, tumkomeshe. Wewe usijali, tulia tuli kama vile hujajua chochote. Kaa hapo hapo utulie, tena usipige kelele. Sasa mimi ngoja nimchukue hapo aingie, afu tumwaibishe wote humu ndani, tumshushue, sawa? Haya, tushafika tayari, huyo hapa.
Mpenzi wangu umechukua muda mrefu kufika. Jamani, lakini basi haina shida, hem twende tu mara moja, ngoja niingie twende.
Pole mpenzi wangu, pole sana, lakini basi uniwie radhi, ingia tu twende. Kimaro, huyo ndiye rafiki yangu niliyekwambia huko nyuma, anaitwa Esther. Esther, huyo ndiye boyfriend wangu anaitwa Kimaro.
Naam, twende sasa.
Mume wangu Kimaro, ni nini hiki unanifanyia jamani? Kumbe unanichiti eh?
Yesu na Maria. Aya, Salome, kumbe rafiki yako ni mke wangu.
Pole baba, ndo ushatimba hivyo.
Aye, tate nane. Nimeshazalilika jamani.